Kama njia ya kuwainua na kuwezesha wananchi katika kaunti ya Kakamega.
Na anabaki hapa akimeza tu katikati hapo.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara na viwanda katika tawi la Kakamega, Wycliffe Kibisu, ameungana na washiriki wa makanisa ili kuanzisha mradi wa ufugaji wa samaki.
Wako hapa kujifunza vile ya kukuza samaki kwa sababu wameanza kuchimba kisima ya kuweka samaki, visima, na sio tu kisima, visima katika kanisa, na kutoka kwa kanisa tena wataenda nyumbani kwao waweze kuona jinsi wanaweza weka hata kama ni mahali padogo. Ameeleza kwamba kuna pond aina mbalimbali, na kupitia kwa hii survey ama benchmarking tumefanya hapa, nimeona kila mmoja, whether unaishi mahali padogo, half an acre, unaweza weka samaki.
Kibisu alisema mafunzo wanayowapa wafugaji yatawasaidia kujiendeleza kimaisha na hata kusaidia jamii kukua kiuchumi, huku akitoa wito kwa wananchi kujiunga na mradi huo.
Tutaenda katika makanisa yote tuwapatia nafasi na all communities to ensure that wanajimudu katika kuzalisha chakula, kwa sababu Kakamega is an agriculture county. Wote tunataka waingie katika hiyo mradi wa kuweka samaki na kufanya mambo kuhusu agriculture na ku make sure that kwamba hawalishi tu kiroho, bali tena waweze kuwa kijimudu katika mambo ya fedha ili waweze kusaidia jamii.
Na wananchi walionufaika na mradi huo wakitoa shukrani huku wakiomba viongozi wengine kuiga mfano huo.
Tunataka kusherehekea viongozi ambao wako ready kuempower watu wao katika hali ya kujiwekeza katika maisha. Ukiona kama kusukuma ile gurudumu la kuangamiza njaa iko amongst the SDGs, zile Sustainable Development Goals, si ndio? So tunataka viongozi hata pale kule juu, sio kwa kanisa pekee, hata at national level, county level, tunataka viongozi ambao wako ready ku empower wananchi, wamama, vijana na katika hali hiyo yote.
Na tumefurahia sana kufika hapa. Unajua vijana tuko na nguvu, tuko tungali na miaka ya kufanya ukulima.
Isaac Musyoka, Undugu TV.